Naitwa Dr. Anna Magembe, ni daktari bingwa watoto katika hospitali ya mkoa wa Iringa. Premature ni neno la Kizungu, lakini Kiswahili ni kwamba mtoto anazaliwa njiti, na mtoto ambaye anazaliwa njiti ni yule mtoto ambaye amezaliwa kabla ya kutimiza miezi 9, ambapo watoto wengi wanazaliwa baada ya kufikisha miezi 9. Kwa hawa kuna sababu nyingi zinaweza zikasababisha mtoto anazaliwa kabla ya kufikisha miezi 9. Kwa wote wale wanaozaliwa wiki 36 mpaka wengine wiki 28, wiki 26, wote tunawaita njiti.
Nini kinapelekea watoto kuzaliwa njiti?
Okay, sababu zipo nyingi. Sababu mojawapo ikiwa ni shida ya mama, lakini inawezekana ikawa shida ya mtoto. Kwenye shida ya mama inawezekana mama na yale magonjwa labda kama pumu, matatizo ya pressure zile, au mama anaweza akawa hana shida ila akipata ujauzito anapata pressure mpaka kifafa cha mimba. Yote hiyo inapunguza damu kwenda kwa mtoto. Kwa mtoto unakuta anazaliwa kabla ya siku zake. Lakini vile vile sababu tunaweza tukazipata ni unaweza kukuta mama ana watoto zaidi ya mmoja tumboni, tunaitwa twin pregnant or triplets. Kwa ile tumbo linakuwa liko kubwa kuliko umri wa mimba. Hiyo ndio yenyewe ni moja ya sababu zinaweza kusababisha mtoto akazaliwa yuko njiti. Lakini kitu kingine katika jamii yetu hasa ni magonjwa. Mama anaweza akapata magonjwa ambayo hata kama ni HIV, hata kama UTI zinazokuja na kwenda zisipotibiwa ipasavyo, mtoto anaweza akazaliwa njiti kabla ya siku zake. Hizo ni sababu kwa mama. Lakini sababu tukija kwa mtoto, ndio hiyo wakiwa wengi tumboni, lakini mtoto anaweza akawa ana, tumesema ana malformation, akawa hajakamilika baadhi ya sehemu, inaweza ikamsababishia akatoka. Lakini vile vile shida nyingine kwa mama ni ile kondo la nyuma likiwa lina shida, inaweza ikasababisha mtoto akatoka njiti kabla ya siku zake.
Umezungumzia watoto kuwa zaidi ya mmoja. Nini kinapelekea? Tumeona katika wodi kuna mama amezaa watoto watatu.
Ndio.
Inatokeaje mama kapata watoto watatu?
Kuzaa watoto zaidi ya mmoja kuna kitu tunaita genetic, yaani kama mnarithi. Kuna zile koo ambazo katika familia mnakuwa mnazaliwa mapacha mapacha. Kwa hiyo inakuwa ni genetic, na zaidi kabisa ni kwa kina mama. Kwa mayai yanapevushwa zaidi ya mawili. Na kama tunavyoelewa kwamba mwanaume anakuwa na uwezo wa kutoa sperm zaidi ya milioni 2. Kwa kama mayai mwanamke akipevusha zaidi ya mawili na sperm zipo za kutosha, watoto wote wana be fertilized. Yeah. Chakula kina uhusiano mkubwa, na zaidi ni vile vyakula vinavyo increase hormone. Kwa sababu hata upevushwaji wa mayai vyote hivyo ni hormone ambayo inasababisha mayai yapevushwe mengi. Kwa hiyo kila vyakula, na ni vizuri utumie vyakula vya asili. Ukila vyakula vile ambavyo kuna addictive, vyakula ambavyo sio asilia, kuna hormones zime added kama kuku broilers yao, kwa kunakuwa na increase risk ya kupata multiple pregnancy ukilinganisha na yule ambaye anakula vyakula asilia.
Daktari anaweza akawa anaangalia mtu hapa ama mama ambaye ana shida sana kupata watoto, au kuna mwingine anataka apate watoto mapacha. Hebu tutajie hivyo vyakula ambavyo kila unaweza ukadabu hata watoto watatu.
Hiyo ni specific entity ya mtu, obstetrician hao wana dawa zao kabisa. Lakini hata licha dawa kuna vyakula ambavyo vina increase, lakini protein rich foods zinaweza zika increase zile hormones. Lakini kama mtoto mama ana shida ya kupata watoto, mimi ninachowashauri waende katika madaktari bingwa wa shida za kina mama, ambako wanajua kwanza lazima wajue nini shida yako imekusababisha usipate mtoto. Je, ulishawahi kutoa mimba, umeharibu mfuko wako wa uzazi, au shida ni hormone? Kwa watamuevaluate vizuri, watajua shida yake ni shida gani na watamsaidia kutokana na ile shida yake specifically.
Kwenye chumba pale tumeona kuna watoto ambao wako low weight. Ni nini hicho?
Okay. Low weight ni mtoto ambaye amezaliwa kutokana na umri wa mimba yake labda iko sawa, lakini ukilinganisha uzito wake haulingani na umri wa mimba yake. Kwa mfano, mtoto anaweza akazaliwa na miezi 9 kabisa, lakini uzito wake kilo 1.2 au kilo 1.7. Kwa yule ataitwa ni term baby, mtoto amekamilika, lakini ni small for gestation age, ni mdogo ukilinganisha na umri wa mimba yake. Wale tunawaita low birth weight.
Kwa kawaida mtoto anatakiwa kuzaliwa na kilo ngapi?
Kwa mtoto wa kawaida ambaye ametimia miezi 9, mama hakuwa na shida yote ndani ya tumbo, tunatakiwa azaliwe katika umri wa kilo 2.5 au gramu 2500 mpaka 3.9.
Nini kinapelekea mtoto kuzaliwa na uzito mdogo?
Uzito mdogo kwa mtoto unaweza kusababishwa na vitu vingi. Narudi kwenye zile sifa zangu za mtoto akiwa tumboni, zile siku 1000 za maisha ya binadamu. Mama akiwa na stress, mama akiwa ana msongo wa mawazo, Anaweza akawa anakula, lakini ule msongo wa mawazo unaweza kuaffect ukuaji wa mtoto wa tumboni. Mama akiwa na magonjwa nyemelezi, labda hata kama ni HIV, hata kama ni UTI za kwenda na kurudi, au malaria isiyotibika, yote inaweza ikasababisha mtoto akazaliwa ametimia miezi lakini uzito ni mdogo. Lakini mama akiwa na pressure, hizi tunaita pressure wakati wa ujauzito, zote hizo zinasababisha mtoto anazaliwa yuko term lakini anazaliwa yuko mdogo. Lakini bila kusahau lishe ya mama. Mama kama hapati chakula cha kutosha wakati akiwa mjamzito, inaweza ikasababisha mtoto akazaliwa akiwa mdogo ukilinganisha na umri wa mimba yake.
Tumeona kuna watoto wana tatizo la kuchelewa kulia. Uhusiano wa mtoto kuzaliwa na kulia ni nini?
Okay. Katika wale watoto ambao wanachelewa kulia wakati wa kuzaliwa inasababisha vitu vingi, na vitu ambavyo ni mara nyingi ndio tunavyoviona. Unakuta nyonga ya mama ni ndogo ukilinganisha na uzito wa mtoto. Mtoto anaweza akawa labda na kilo 3 labda 0.8, na huyu mama labda ni miaka 18, kwa mama naye ni mtoto, au miaka 20. Kwa hiyo unakuta zile nyonga zake ni ndogo. Kwa wataalamu wanaita common ni cephalopelvic disproportion, kwamba nyonga za mama hazimruhusu yule mtoto kupita. Lakini kitu kingine ambacho tunakikutana nacho mara kwa mara, unakuta ule uchungu wa mtoto umekaa kwa muda mrefu. Kwa mtoto anachoka angali akiwa bado yuko tumboni. Kwa hata ukimtoa ule uliaji wake unakuwa sio sawa na ule mtoto ambaye uchungu wake umeenda vizuri akazaliwa.
Kwa nini mtoto alie akiwa anazaliwa? Kwani asipolia kuna shida gani?
Mtoto ni lazima alie, na kitaalamu tuna kitu kinaitwa Apgar score. Mtoto akilia inamsaidia yale, ukiwa ndani ya tumbo mapafu yanakuwa yamejaa maji. Kwa anavyolia na yakiwa yamejaa maji means damu haizunguki sana kwenye mapafu ili kuweza kuleta ile hewa safi inaitwa oxygen. Lakini anavyozaliwa tu ile the first golden 1 minute, ile dakika ya kwanza ya maisha ya mtoto, dakika ya kwanza mtoto anatakiwa alie. Kwa sababu gani? Anavyolia anaruhusu yale maji ya kwenye mapafu yatoke ili mapafu yaweze kufanya kazi yake ya kufanya ile oxygen, kuleta ile hewa safi. Kwa mtoto tunapenda na tunapendelea sana alie katika dakika ile ya kwanza anapozaliwa.
Tumeona kuna chumba cha matunzo ya watoto mnakiita kangaroo. Ni kitu gani?
Kangaroo room kwetu sisi na katika sehemu nyingi ambazo kuna madaktari wa watoto au kuna pediatric care, wale watoto ambao wamezaliwa njiti wakisha be stabilized, au watoto waliozaliwa njiti ambao hawana shida yoyote, hawana complication, maana yake wanaweza wakanyonya vizuri au wanaweza wakanyonya kwa kutumia mpira, lakini hawahitaji oxygen. Tunawapeleka kule na mama yao. Na kwa nini tunawapeleka kule? Tunaanza kumfundisha mama hata akiwa nyumbani jinsi ya kuweza kukaa na yule mtoto wake, ampe joto ili yule mtoto aweze kuongezeka uzito. Kwa sababu hawa watoto ambao wanazaliwa njiti, ukiangalia ngozi yao inakuwa ni laini, hawana ile mafuta ya kumpa joto. Kwa unaweza ukampa chakula yule mtoto akawa anapoteza ile chakula katika kugenerate energy ili kupata joto. Kwa ili mtoto asipoteze ile nguvu katika kuongeza joto, kwa tunamwekea mama, anamweka pale kifuani kwake, analala naye, anampa joto ili mtoto yale maziwa au chakula unachompa kinaenda kumletea kuongezeka uzito.
Na kwa nini vyumba vile vina joto? Lakini jambo la pili ambalo tumeliona katika vyumba vyote ni oksijeni. Uhusiano wa watoto hawa njiti na oksijeni ni nini?
Asante. Uhusiano wa watoto njiti na kwanza umesema joto, alafu la pili ukasema oxygen. Kama nilivyosema, hawa watoto wanazaliwa wakiwa hawana uwezo wa kujitunzia joto lao, ngozi yao. Kwa ni lazima waweke katika hali mazingira ya joto kama akiwa ndani ya tumbo la mama, kwa sababu kumbuka umemtoa kabla ya siku zake. Kwa hiyo lazima tumweke kwenye joto mpaka atakapotimiza ule uwezo wake wa miezi 9, japo atakuwa nje ya tumbo la mama. Namba 2, kwenye oxygen. Wale watoto wanapozaliwa njiti, mapafu yao yanakuwa bado hayana uwezo wa kuweza kuleta oxygen ya kutosha. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta anapumua haraka haraka na kifua kinakuwa kinadumbukia kwa ndani. Kwa tunavyowasaidia tunawaweka katika oxygen. Na njia inayotakiwa hasa hasa ni kuna mashine inaitwa CPAP machine. Bahati mbaya katika hospitali yetu bado hatujawa nayo. Ile CPAP machine inazuia yale mapafu ya mtoto yasi collapse, kwa sababu ya collapse atashindwa kupumua. Lakini mbadala wake tunawekea tu oxygen kama ulivyokuta kwenye oxygen concentrator. Lengo letu wasikose ile hewa ya oxygen.
Na inasemekana hawa watoto wakiwa na miezi, akizaliwa na miezi 8 anaweza kufa. Ukweli ni upi?
Kati ya miezi 8 na miezi mingapi?
Kati ya miezi 8 mpaka 9.
Wanaweza kufa. Alafu wa miezi mingapi?
7, akizaliwa na miezi 7 anaishi, au akizaliwa na miezi 9 ndio imekamilika. Ukweli ni upi?
Ukweli ni wa miezi 9 wana survive compared to ambao wako below miezi 9. Lakini miezi 7 na miezi 8 sio kweli, japo watu wanaweza wakasema kweli. Hii ni kutokana mtoto akiwa na miezi 7 ile activity zake, ile kuzunguka ndani ya tumbo, kumbuka bado ni kadogo, kwa anakuwa yuko very active katika kujizungusha ndani ya tumbo la mama. Wa miezi 8 kumbuka ameanza kukua mkubwa, kwa anaanza kujizungusha, anaanza kujiandaa katika njia ya kutokea. Kwa ile activity zake zinapungua akiwa ndani ya tumbo la mama. Lakini ukiangalia ile shida za mapafu, kwa sababu kinachosababisha watoto premature wafe zaidi ni shida za mapafu. Kwa ukiangalia wa miezi 7 na miezi 8, wa miezi 7 mapafu ana shida kubwa kuliko wa miezi 8. Hicho ndio kinaweza kusababisha kifo. Lakini hata wa miezi 7, tunao wengi tu ambao wanakuja miezi 7 lakini bado wanatoka wakiwa hai. Ukipata ile care nzuri ya mtoto njiti, kutoka anavyozaliwa, chumba kile anachozaliwa kiwe kina room temperature nzuri, mapokeo yake, hajapata stress ya baridi, kapata oxygen ya kutosha na care ya kutosha, hata wa miezi 7 wanatoka. Hakuna uhusiano kabisa. Mtoto akilia usiku, na kina mama wengi wakati mwingine hatunyonyeshi wakati wa usiku, kwa mtoto anapata njaa wakati wa usiku. Lakini tunashauri mama kila baada ya masaa 2 au masaa 3, hata kama ni usiku, amka nyonyesha mtoto wako. Kwa unavyokuwa karibu naye, na wakati mwingine mtoto anawezekana amejisaidia au amekojoa, kwa ile hali ya ubichi ubichi kule inaweza ikawa inamkera, kwa anaanza kulia. Lakini kila baada ya masaa 2, kila baada ya masaa 3 ukinyonyesha, utajua mtoto anatakiwa kubadilishwa diapers au unatakiwa umnyonyeshe.
Changamoto ni zipi kwa kumalizia?
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto zangu hasa naona nipeleke kwa idara ya neonatal, hiyo neonatal unit. Na changamoto nilionayo mpaka sasa zaidi ni uhitaji wa CPAP machine. CPAP machine kwa Kiswahili rahisi inawezekana ikawa ni mashine ya kusaidia upumuaji zaidi ni kwa watu ambao wanazaliwa njiti ambao bado hawajatimia. Na hii ni nzuri kuliko zile oxygen concentrator ambazo tumeziona mle ndani. Uzuri wake ni kwamba inazuia mapafu yasi collapse, yasigusane. Hii ninayotumia sasa hivi haina huo uwezo, inampa tu oxygen ya kutosha, lakini CPAP itampa oxygen, lakini itamsaidia ile mapafu yaendelee kuwa yako wazi kwa ajili ya kusaidia ile oxygen exchange, ile hewa, mbadilishano wa hewa. Kwa hicho ndio kilio changu mpaka sasa hivi ambapo sina CPAP hata moja.
Na zinahitajika ngapi?
Kwa kwanza, hata kama nikiwa nayo moja, lakini nikipata wadau wakileta 2 3 nitazikubali kwa sababu eneo bado ninalo. Lakini hata kwa kwanza moja, kwa sababu hii itapunguza hata vifo vya watoto wachanga njiti, kwa sababu wengi wao wanakufa kwa sababu ya shida ya upumuaji.